Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Februari 16 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Na katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Machinga, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Spoti Tanzania Leo, lipo gazeti la Majira, gazeti la Nipashe, gazeti la Dira Mtanzania, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru ukweli daima, pamoja na gazeti la Champion pamoja na gazeti la Demokrasia. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia na kutazama habari kunako gazeti hili la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Enoki Nonga Baka pamoja na Miguel Gamondi kutokea pale katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inaandika imeisha, Waarabu wafanya yao, Chama moto ule ule utapita tena. Imeisha, Waarabu wafanya yao, Chama moto ule ule atupia tena, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22, huku likionyesha matokeo ya mchezo hapo jana kati ya JKT Tanzania pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako dakika 90 kipenga cha maamuzi kinapulizwa kuashiria kwamba dakika 90 zimemalizika. Simba ni mmoja huku JKT Tanzania 0, na linaonyesha msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambako leo hii Yanga Afrika anashika nafasi ya kwanza katika michezo 15 akiwa na alama 40, Simba michezo 15 akiwa na alama 36, huku Azam FC michezo 14 akiwa na alama 32 akishika nafasi ya tatu, KMC nafasi ya 4 michezo 15 akiwa na alama 22, na Coastal Union michezo 15 akiwa na alama 20, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa 6. Mwanaspoti linaonesha au linaandika hapa, na kuna habari picha ya Miguel Gamondi, na habari hii inaandika Gamondi Master rekodi zake za mtupa mbali na Nabi. And Gamondi Master rekodi zake za mtupa mbali na Nabi Yanga, huku mechi za usiku Kirumba Mwakinyo yamemkuta tena, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na Baka ya komaa na winga wa Arsenal, huku Lowassa aiteka Chuga uwanja mkubwa wa Azam. Katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba ya ligi kuu Tanzania leo Jumamosi, ambako Azam ataweza kukipiga dhidi ya Geita majira ya saa 2 za usiku kunako dimba la Azam Complex, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu niangazia hili ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama pamoja na mchezaji wa kikosi cha JKT Tanzania katika mchezo hapo jana ambako Simba aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo liliweza kufungwa na Clatous Chota Chama. Na habari hii inaandika Chama moto aibeba tena Simba, Chama moto aibeba tena Simba, huku afunga bao pekee likiwaliza JKT Tanzania nyumbani, Kibu au mia, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Diarra Aziz Ki waja na dozi ya AFCON katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benzema mambo magumu Saudia katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Saido Ntibazonkiza pamoja na mchezaji wa JKT Tanzania, na habari hii inaandika Simba Sport Club ya ilaza JKT goli 1-0. Simba Sport Club ya ilaza JKT goli 1-0. Kibwana Shomari Clement Mzize wapigwa faini ya shilingi milioni 1 1. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sababu ya Msonda kuweza kuchomolewa Yanga yatajwa. Kunako ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama pamoja na Kibu Dennis na wachezaji wengine wa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba, na Fabrice Ngoma. Na habari hii inaandika Simba Sport Club ichapa JKT Tanzania goli 1-0 Mbweni. Chama awasha moto, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6. Na Tanzania Prison yaifumua Singida Fountain Gate goli 3-1 uwanja wa Sokoine, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6. Yani katika kando gazeti la Mwanahabari sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Clatous Chota Chama pamoja na Fabrice Ngoma na Kibu Dennis, na habari hii inaandika Simba Sport Club yaichapa JKT Tanzania goli 1-0 Mbweni. Tanzania Prison yaichapa Singida Fountain Gate goli 3-1 katika dimba la Sokoine Mbeya, huku makocha wa Simba Sport Club wafungiwa na kupigwa faini, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 22. Na ni katika kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Sport Tanzania Leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha Clatous Chota Chama na habari hii inaandika wana zali ufalme Simba hadi jeshini, wanazali ufalme wa Simba hadi jeshini, huku likiandika Taifa Stars yapanda viwango FIFA na Nadi ajitolea michuano ya Open Qatar. Manu ndio timu ghali duniani, huku Bajana Ndobe kufanyiwa matibabu Afrika Kusini. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hiyo imeweza kuandikwa kindani zaidi. Al Ahly RC Belouizdad uwanjani leo michuano ya CAF. Al Ahly na RC Belouizdad uwanjani leo katika michuano ya CAF, linaandika gazeti la Sport Tanzania Leo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Sport Tanzania Leo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha huyu ni Clatous Chota Chama, lakini pia yupo Kibu Dennis, na habari hii inaandika Simba yaongeza pointi 3 ichapa JKT Tanzania goli 1-0, huku Barcelona yaiweka bei ya pound milioni 85 De Jong, na Barcelona yaweka bei ya pound milioni 85 ya De Jong, linaandika gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa 22. Man U kumchoma Oles Crystal Palace katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba yaifunga mdomo JKT Tanzania, Chama peleka kilio, Isamuhyo Matola afungiwa mechi 3, huku TPLB yaizimia fainali Simba na Yanga, faini za shilingi milioni 1 1 katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika au gazeti la Majira linaandika Simba Yanga mambo freshi waanza mizunguko ya ligi kuu Tanzania bara mzunguko wa pili katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mkononi mwangu niliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha waandamanaji katika maandamano ya Chadema, na habari hii inaandika Chadema yafunga jalada la kina Mdee, Chadema yafunga jalada la kina Mdee, huku simanzi mapokezi ya Lowassa katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na dola yazidi kuwaliza wafanyabiashara, hofu bei ya bidhaa Yazidi kupanda. Othman, nina kila sababu kuwania wenyekiti wa ACT Wazalendo, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha Edward Lowassa katika ardhi ya Arusha akiwa na agwa hapo, na habari hii inaandika mazishi ya Lowassa, hivi ndivyo mwili wake ulivyopokelewa nyumbani, kanga za tandiko barabarani, vilio tu njiani, kofia ya mlinzi kwa muombolezaji lazua kofi la mlinzi kwa muombolezaji lazua mjadala. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Huku Chadema yatoa namba za spika kwa wananchi kushinikiza hoja muhimu. Huku habari nyingine ikiandika hatima mjane wa bilionea Erasto Msuya mikononi mwa jaji kotini leo. Huku Diarra Aziz Ki waje na dozi ya Afcon, chama mtoto chama moto aibeba tena Simba. Huku habari nyingine ikiandika kamati ya bunge yabaini serikali kuweza kususa ujenzi wa shule miradi ya mwendokasi, uhaba wa vyuo shuleni wachefua bunge, Spika Tulia sasa ataka hatua. Huku vijana mbichi kizimbani kwa kuweza kupata mashtaki kukua babake mzazi katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapo sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Asante na kwaheri.